Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa njema kwa Chama cha Mapinduzi CCM, mbaya kwa upinzani hasa chama cha wananchi CUF ni pale ambapo madiwani 8 wa chama cha CUF walipoamua kutimkia CCM. Taarifa rasmi inasema ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally mkoani Tanga imezoa upinzani, ambapo madiwani 8 wa CUF wamekiama chama hicho na kujivua nafasi zao zote na kisha kujiunga na CCM. Uamuzi huo wameufanya katika mkutano wa ndani wa katibu mkuu wa CCM alipokuwa akizungumza na viongozi wa mashina, matawi na kata wilaya ya Tanga mjini katika uwanja wa Mkwakwani mapema tarehe 15 Januari. Viongozi hao wameongozwa na mwenyekiti wa CUF mkoa wa Tanga ndugu Bashiru Aziz na naibu meya wa jiji la Tanga ndugu Haniu Ali wa kata ya Tangasisi. Madiwani wengine ni Mswahili Njama wa kata ya Chongoleani, ndugu Saidi Alei diwani wa kata ya Masiwani na Habibu Mpaa diwani wa kata ya Ngamiani Kati. Wengine ni ndugu Nasoro Salim diwani wa kata ya Tongoni, Akida O Akida diwani kata ya Ngamiani Kaskazini, Mwanaisha Abdalla diwani viti maalum wa tarafa ya Chumbageni, alafu Turika Mahadhi diwani viti maalum tarafa ya Ngamiani na mke wa mbunge wa CUF wa Tanga mjini. Licha ya viongozi hao, makada wengine waliokiama chama hicho wakiongozwa na Bi Hidaya Ahmedi aliyekuwa kampeni manager wa jimbo la CUF. Madiwani hao waliojiunga na CCM wameeleza sababu mbalimbali kukiama chama hicho, ikiwa ni pamoja na vyama vyao kukosa dira ya uongozi na kueleza kupoteza uhalali wa kuomba ridhaa ya kuongoza wananchi. Hivyo wamerudi CCM kutoa mchango katika maendeleo makubwa yanayoendelea kufanyika chini ya umadhubuti wa CCM inayoongozwa na mwenyekiti na rais wa Tanzania Mheshimiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli.
Hapana waheshimiwa madiwani, na kwa kuwa madiwani hawa wanaongozwa na meya na naibu meya, na leo wote wapo kinarani, kweli au sio kweli? Wewe mheshimiwa meya, tunamuomba afanye kazi ya kutambulisha kwanza madiwani walioko hapa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kama mstahiki meya wa jiji la Tanga na msaidizi wangu. Msaidizi wangu ni naibu meya anayetokana na chama cha CUF. Naomba nimtambulishe kwenu naibu meya ambaye anaitwa Aniu, ni diwani wa Tangasisi. Aniu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anayefuatia ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, wenzetu hawa na wilaya na mkoa, ndugu yangu Bashua. CCM oye!
Hawa watu wamerudi kwenye chama ambayo ni haki yao bila kununuliwa. Walikuwa na haki kwenda kwenye vyama vingine, wana haki kuona vyama vinavyokufa wasife navyo, kurudi kwenye chama cha ushindi. Lazima tufuate taratibu za chama kuanzia kwenye matawi, wathibitishwe na wasiwawekee mizengwe yoyote haraka inavyowezekana. Kwa mujibu wa katiba yetu na taratibu zetu, uongozi wa matawi husika kule wanakohusika wathibitishe wanachama wao na wao wanachama na wapate haki zote. Katika chama chetu wanachama hauna tabaka. Katiba inasema kuna haki na wajibu wa wanachama. Hakuna aina ya wanachama. Wako wanachama wanatimiza wajibu wao wa wanachama. Mwanachama wa siku moja ana haki sawa na mwanachama wa siku.
Kipaumbele namba moja Cha Chadema kanda ya kati ambayo naiongoza, namba moja itakuwa ni kuhakikisha katika mwaka 2020, na hatufanyi masihara, itakuwa ni kuhakikisha tunashinda na kuliongoza jiji la Dodoma ambalo ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nirudie kauli hiyo. Kipaumbele chetu cha kwanza, vipo vingi, lakini cha kwanza tunataka tuhakikishe tunashinda jiji la Dodoma ambalo ni makao makuu ya nchi yetu, na tutafanya hivyo kama ilivyo mila na desturi ya Chadema kuchukua kwanza mahali ambako watawala wamekaa. Mtakumbuka mwaka 2015 tulichukua jiji la Dar es Salaam, na nimpongeze sana Mwita pamoja na vita ambavyo anavipita sasa hivi, Mwenyezi Mungu ampe wepesi. Tulilishinda jiji la Dar es Salaam, na nilipokuwa mbunge Mzee Msekwa alikuwa lazima asali, na nilianza na Msekwa, akaja mzee Sita, akaja mama Makinda na Ndugai kidogo nilipita. Sasa mzee Msekwa wakati mimi ndo naanzia kabisa ubunge, alikuwa lazima asali, asema Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wanaitazama jamhuri yetu hii ya muungano kwa jicho la husda waone. Ile sala nilikuwa naifikiria, alafu nafumba macho, nikifumbua kidogo naona wengine hawajafumba, lakini nilikuwa namaanisha. Na kwa wale ambao wanatazama ushindi wa Chadema wa majiji Dar es Salaam, wa majiji Mbeya kwa Sugu kule, wa majiji Arusha kule kwa Bwana Lema, Iringa kwa Mchungaji Msigwa, wanaotazama ushindi ule kwa jicho la husda, kwanza wajiandae, kwa sababu tunakwenda kuishinda Dodoma, na tutaishinda Dodoma kwa mbinu ambazo zitajulikana na kwa mbinu ambazo hazitajulikana. Lakini nawahakikishia wana Dodoma, na mwenyekiti wa Dodoma uko hapa, ninakuomba usimame kidete wewe na timu yako. Ninaomba kanda na sisi wote tusimame kidete, tuhakikishe kwamba tunaipa raha Chadema. Zamani sisi kule tuliimba ipeni raha chama fulani, nataka watengeneza na kawimbo kanasema ipeni raha Chadema. Raha ya kwanza Chadema itakuwa ni kushinda jiji la Dodoma. Na Watanzania wote ambao mmekuja kutoka mikoa mbalimbali kwa kazi, ambao mmekuja kutafuta fursa za biashara, wanafunzi mlioko katika vyuo vikuu vilivyopo jijini Dodoma na kwingineko katika mkoa wa Dodoma, tunataka tuwahakikishie kwamba Chadema itakuwa ni chama cha wazi, itakuwa ni chama chenye nia thabiti kuwatendea watu wote sawa na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaliongoza jiji hili la Dodoma. Jambo la pili, tunataka tuhakikishe tunashinda chaguzi zingine katika majimbo yote yaliyoko Singida, Morogoro, na Morogoro mmeonyesha njia, kwa naomba tumalizie na hapa Dodoma ambako shughuli tunayo. Na tunaposema kushinda, unapoenda kushindana lazima upange kushinda yote. Ikitokea kuna mengine umenyang'anywa nyang'anywa, ni sehemu ya ushindani, lakini azma yetu tutakwenda kata kwa kata, tutakwenda jimbo kwa jimbo, tukishirikiana na uongozi wa wilaya pale ambako wilaya ina majimbo mawili, kuhakikisha kwamba tunaweka ushindani wa kutosha na tunaweka watu wa kutosha, wanachama wa kutosha, kuhakikisha kwamba tunaipatia Chadema ushindi katika nchi ambayo Mungu wetu ametupa. Chadema kanda ya kati, kwa kuzingatia azma hii ambayo ni nia pana ya chama chetu Chadema, tunadai na tunasisitiza kwa wote wenye mamlaka kuhakikisha kwamba tume ya uchaguzi inakuwa tume huru. Kuna msisitizo mkubwa sana ukiona watu wanasema tunapendwa, tumefanya kazi nyingi. Swala ni rahisi tu, ukiwa unapendwa unaogopa nini? Kama unapendwa, umefanya kazi nyingi, ni nzuri, twende katika ulingo wa kisiasa tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Tume hii itaipa Tanzania heshima, itaipa Tanzania kuwa kiongozi miongoni mwa mataifa. Demokrasia yetu itakuwa mfano wa kuigwa, sio tu katika kanda ya Afrika Mashariki, Bali katika kanda nzima ya SADC na katika ukanda mzima wa Afrika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.